Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi inaitwa Ndani ya 18, ukiwa ni msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 3 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kuona kila hatua moja ambayo alikuwa anapiga, alikuwa anarudishwa tena hatua 5 nyuma, na watu wa Waga Maingo wakiwa bado wanaendelea kumfuatilia kila mahali ambako alikuwa anaelekea. Dada yetu Tiga Momba sasa alikuwa anaonyesha kukata tamaa kabisa, na alikuwa anaamua kusalimisha kila kitu kwa jeshi la polisi ili kusudi apate msaada huko, hata kama alikuwa anajua wazi kabisa kwamba lazima wale wauaji watakuwa na watu wao pia huko katika jeshi la polisi. Lakini sasa kabla hajakwenda huko ndani ya jeshi la polisi kujisalimisha, alikuwa amekuja kwanza hapa katika makaburi ya Kinondoni kumwombea mpenzi wake Kevin aliyezikwa miezi kadhaa iliyopita. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Lisali moja baadaye nilikuwa naingia kwenye uzio wa makaburi ya Kinondoni, na nilikuwa nimevaa suruali nyeusi ya kitambaa laini kabisa, na nilikuwa nimevaa shati jepesi jeupe la mikono mirefu, na juu yake nilikuwa nimevaa koti jeusi ambalo lilikuwa wazi sehemu ya mbele yake. Niliangaza kila upande katika eneo lile la makaburini, na huku nilikuwa natafuta sehemu ambayo dada yangu Koku alipata kunieleza kwamba ndipo kaburi la Kevin lilikuwepo. Na wakati huo huo pia nilikuwa naangaza kwa kutembeza macho yangu yaliyofichwa ndani ya mioni yangu kila upande katika eneo lile, kuona kama kulikuwa kuna adui yoyote ambaye alikuwa ananivizia. Sikuwa na sababu yoyote ya kuhofia kukutwa na wale wabaya wangu katika eneo lile, kutokana na kwamba nilikuwa nimechukua tahadhari kubwa kweli kweli kutokea kule Kimara ambako nilikuwa nimetoka. Na ukweli ni kwamba kufikia sasa bado wale watu wabaya walikuwa hawajalijua kabisa gari gani ambalo nilikuwa natumia, ambalo ndilo nilikuwa nimeegesha mtaa wa tatu kutokea kwenye eneo hilo la makaburi yale. Kwa muda ule hakukuwa na watu kabisa pale makaburini kwa sababu haukuwa ni muda wa maziko. Kwenye kona moja katika eneo lile la makaburi niliona kulikuwa na kundi dogo la watu ambao moja kwa moja nilikuwa najua kabisa kwamba walikuwa ni wachimba makaburi ambao walikuwa wamekaa chini ya miti, ilhali wengine pia walikuwa katika harakati za kuchimba kaburi moja. Hatimaye sasa nikaliona kaburi la Kevin. Hatua chache jirani ya hilo kaburi nilimuona mtu ambaye alikuwa amesuka rasta, alikuwa amejiegemeza kwenye shina la mti na huku alikuwa anavuta bangi. Nilisita kidogo na kisha nikaona kwamba yule rasta hakuonekana kuwa na habari na mimi kabisa. Nikalisogelea taratibu ile kaburi na pale pale sasa nikaanza kuhisi machozi yalikuwa yanatoka. Oh, Kevin wangu jamani. Hivi ni kweli kabisa kwa sasa umelala chini ya huu udongo Kevin? Nilikuwa nawaza pale tu mwenyewe na huku machozi yalikuwa yanatoka machoni. Niliweka ua dogo ambalo lilikuwa kwenye mikono yangu juu ya lile kaburi la Kevin na kisha nikapiga magoti chini. Nilitazama msalaba uliochomekwa kwenye hilo kaburi na nikaona jina la Kevin na tarehe yake ya kuzaliwa na hata ile tarehe yake ya kufariki pia vikiwa vimeandikwa kwenye ule msalaba. Kusema kweli kabisa msikilizaji, chozi lilikuwa linanivuja na nilikuwa nahisi moyo wangu ulikuwa nauma kweli kweli. Nilijaribu kumsalia Kevin lakini sikuwa na kumbukumbu kabisa ya sala yoyote ya kumwombea. Nilibaki nilikuwa na meza funda la mate tu kulainisha koo langu ambalo kimsingi lilikuwa limeshikwa na donge kubwa kweli kweli. Nikajikanza na kisha kuanza kuzungumza na Kevin kwa sauti ya chini sana, na huku nilikuwa nimeinamisha kichwa changu chini. Kevin, naamini kabisa kwamba utakuwa unanisikia huku ambako uliko kwa sasa. Kusema kweli kabisa nasikitika sana kwa sababu sikuweza kuhudhuria mazishi yako kutokana na sababu ambazo dunia pamoja na watu wote watakuwa wanazijua ni sababu gani. Hata wewe pia wanazifahamu Kevin. Na kuombea tu kwa Mungu akupatie makazi mema huko ambako umeelekea Kevin. Nafikiri kwamba kitu pekee ambacho naweza kufanya kwa ajili yako kwa sasa Kevin ni kuwafikisha kwenye sheria hawa watu wote waliosababisha mauti yako. Nilikuwa nazidi kuzungumza pale tu mwenyewe na huku kichwa nilikuwa nimeinamisha chini, lakini ghafla pale pale nikajihisi kwamba siko peke yangu pale mbele ya kaburi.
Na hata pale hisia hizo ziliponijia, pale pale sasa nikaanza kuhisi kitu kilikuwa kinanikandamiza ubavuni mwangu na mtu mwingine alikuwa anapiga magoti kandoni mwangu. Niligeuka kwa mshtuko mkubwa kweli kweli, na nilitoa mguno wa fadhaha mara baada ya kumuona mtu ambaye ndio alikuwa amepiga magoti pembeni yangu. Alikuwa amevaa nguo nyeusi kama za kwangu vile vile, lakini yeye hakuwa amevaa shati jeupe ndani kama mimi, lakini usoni alikuwa amevaa miwani meusi kama ya kwangu pia. Alikuwa amesuka rasta ambazo zilikuwa zimemkaa vizuri kabisa kichwani mwake. Hatimaye sasa tumekutana tena kwa mara nyingine, Tiga. Alikuwa anazungumza vile huyo mtu. Alikuwa ni yule askari wa kike ambaye alikuwa anashirikiana na kina Waga Maingo. Mara ya mwisho nakumbuka vizuri kabisa nilimwacha alikuwa amezimia nje ya mlango wangu wa nyumba yangu kule Upanga ambako nilikuwa naishi, mara baada ya kupigwa na shoti kubwa ya umeme. Nilijaribu kuinuka, lakini yule mwanamke alinibana mkono wangu kwa nguvu na kunizuia kabisa kuinuka kutokea pale ambapo nilikuwa nimepiga magoti, na huku alikuwa anazidi kuididimiza ile bastora ambayo alikuwa ameniwekea ubavuni mwangu. Tulia hivyo hivyo Tiga, endelea kumwambia tu Kevin. Vinginevyo na wewe itabidi umtafute mtu akuja kukuombea kwenye kaburi lako sasa hivi hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke, na kusema kweli kabisa sio siri, nilihamanika vibaya mno. Nilikuwa natamani kujaribu kujitutumua, lakini ile bastora ambayo alikuwa ameishika ilikuwa inatishia kweli kweli maisha yangu. Tazama kaburi la tatu kutokea hapa mbele yetu. Yule dada alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kunong'oneza, na mimi ni kweli kabisa nikatazama kule ambako alikuwa ananielekeza. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye huyu alikuwa ameinama kwenye kaburi kana kwamba alikuwa anamwombea mtu wake ambaye alikuwa amezikwa kwenye hilo kaburi. Muda huo huo sasa yule mtu aligeuka na kisha kutazama pale ambapo tulikuwepo sisi, na nikamtambua mara moja kabisa huyo mtu kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wale wanaume ambao walikuwa wananifukuza siku ile wakati nilipokuwa nimekwenda kuchukua ile barua pale posta. Mungu wangu. Usimsingizie Mungu Tiga. Ni wewe mwenyewe ndiye ambaye umejitakia mambo haya yote ambayo yanakupata. Tuko wengi kabisa hapa makaburini Tiga, na tulikuwa tunawekea na zamu kukusubiria hapa siku zote tangu Kevin amezikwa, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba ipo siku tu lazima ungekuja hapa makaburini. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke. Kusema kweli kabisa siwezi kukuambia jinsi gani ambavyo nilikuwa nimepata mshangao. Yaani hawa watu walikuwa ni watu hatari sana. Hata sijui ni kwa sababu gani nilikuwa najiamini sana kwamba hawawezi kunivizia hapa makaburini. Ni kweli kabisa alichokuwa anazungumza huyo mwanamke mbaya, ni kwamba walikuwa wametegemea kwamba kwa vyovyote vile lazima tu ningekuja kulitembelea kaburi la marehemu Kevin, na kwa mara nyingine tena walikuwa sahihi. Hebu niache huko bwana. Mimi najua kila kitu ambacho mnakipanga katika huo mpango wenu, na nakusikitikia sana wewe mwanamke ambaye unajifanya ni jeshi la polisi kwa kushiriki kwenye udhalimu kama huu ambao mnaofanya. Nilikuwa nazungumza vile kwa hasira kumwelekezea huyu mwanamke, lakini yule dada alikuwa anajua vizuri kabisa kile ambacho alikuwa anataka na hakuwa tayari kabisa kuduazwa kwa maneno ambayo nilikuwa nazungumza ya kumkera. Nyamaza kimya Tiga. Na kama unataka kuishi basi fanya kila kitu ambacho mimi nitakuwa nakwambia ufanye. Vinginevyo na wewe kaburi kama hili litakuhusu muda sio mrefu. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke, na mimi ikabidi nitulie. Akili yangu ilikuwa inazunguka kujua nifanye kitu gani pale. Sasa nyanyuka taratibu tuongozane. Na huku ukijua kabisa kwamba jamaa yako kutakuwa kuna watu wawili wenye bastora ambao watakuwa wanatufuata, na hawatasita kabisa kuzitumia bastora zao pale ambapo utajaribu kujitia hamnazo. Nafikiri tunaelewa vizuri kile ambacho nazungumza. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke kwa sauti ya chini kabisa, lakini ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imejaa azma zote mbaya ambazo unaweza kuzihisi kwenye sauti ya mtu, na wakati ule ule alikuwa ananyanyuka taratibu. Hamwezi kabisa kuniua, anasema. Hamna jeuri kabisa kuniua. Nilikuwa nazungumza vile kwa hasira kweli kweli kumwelekezea yule mwanamke. Ni kweli kabisa Tiga, tuna jeuri ya kukua, na ndio maana kwa taarifa yako tu ni kwamba hawatakupiga risasi ya kichwa ili ufe upesi. Watapiga risasi za miguuni kwa sababu bado uko na vitu vyetu vingi ambavyo tunahitaji kutokea kwako. Alikuwa anajibu vile huyu mwanamke kwa sauti yake ambayo ilikuwa imejaa vitisho ndani yake. Na kusema kweli kabisa mpaka hapo sikuwa na ujanja.
Nilikuwa naona kabisa kweli nilikuwa nimeteleza. Unajisumbua bure tu wewe mwanamke. Nakwambia ukweli kabisa kwamba hutopata chochote kutokea kwangu kama ambavyo nasema. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea huyu mwanamke kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira, lakini hakujisumbua kabisa kunijibu. Alikuwa amenikamata mkono wangu kwa nguvu sehemu ya juu ya kiwiko cha mkono huo, ili hali ile bastora yake ambayo ilikuwa mkononi mwake alikuwa anaitumia kunibonyeza nayo vilivyo kabisa ubavuni. Alikuwa anaongoza kuelekea nje kabisa ya eneo hilo la makaburi. Mungu wangu, hivi kweli hii misukosuko yote mwisho wake utakuwa ni lini? Nilikuwa najiuliza vile maswali wakati safari ilikuwa inazidi kuendelea. Tulipita karibu sana na yule rasta ambaye alikuwa anavuta bangi pale jirani kabisa na kaburi la Kevin, na nilikuwa natamani hata kumpigia kelele ili kusudi apate kunisaidia. Lakini sasa niliona tayari alikuwa ameshakuwa hoi kwa kile kilevi chake ambacho alikuwa anavuta, na sikuona kabisa namna ambavyo angeweza kunisaidia. Niligeuka nyuma na ni kweli kabisa niliona kulikuwa na watu wawili. Mmoja kati yao alikuwa yule ambaye nilikuwa nimemtambua hapo mwanzo. Walikuwa wanatufuata hatua kwa hatua, na huku walikuwa wamezamisha mikono yao kwenye mifuko ya suruali zao, na nilijua kabisa kwamba walikuwa wameshikilia bastora humo ndani ya mifuko hiyo. Nilimgeukia huyu mwanamke na kuona kwamba alikuwa amekunja uso wake kwa umakini mkubwa. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anajiapiza kuwa safari hii hawezi kabisa kukubali kunipoteza. Nilipeleka macho yangu kule ambapo walikuwepo wale jamaa ambao walikuwa wanachimba makaburi, nikaona walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao kama kawaida. Hawakuwa na habari kabisa na sisi. Ama kwa hakika sasa nilikuwa nimenaswa. Lakini sasa nilikuwa najiuliza swali, inakuwa vipi ninaswe kirahisi rahisi kama hivi? Ghafla nikajikurupusha pale pale na kujaribu kumchomoa yule dada, na huku nilikuwa najigeuza kwa nguvu na kumrushia kiwiko cha mkono wangu kwa nguvu. Lakini pale pale nikastukia mkono uliokuwa na nguvu ulikuwa unanikamata vyema kabisa kutokea nyuma na kunibana kisawasawa. Alikuwa ni mmoja kati ya wale watu wawili ambao walikuwa nyuma yetu. Alikuwa ameniwahi kwa kasi ya ajabu kweli kweli, na pale pale nikahisi alikuwa amenibana kiunoni na mkono wake kana kwamba tulikuwa ni wapenzi, ama ni kama vile alikuwa ananiliwaza kutokana na majonzi ambayo nilikuwa nayo ya kuzuru kaburi la mtu wangu wa karibu ambaye alikuwa amezikwa pale makaburini. Na pale pale sasa yule dada askari alipitisha mkono wake mabegani mwangu na aliuweka shingoni kirafiki kabisa, lakini kwa kufanya vile alikuwa amenipatia kabari kali kweli kweli ambayo ilikuwa inanipatia tabu kwenye kupitisha hewa sawa sawa katika koo langu. Tulia we mwanamke, sawa sawa. Umeshatusumbua sana mpaka sasa, na usidhani kabisa kwamba tutaendelea kukuvumilia zaidi ya hapa. Sasa hivi tunaua tu. Kuvukuwa na adabu. Yule mwanaume alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kuninong'oneza, na huku alikuwa anaendelea kuniongoza nje ya makaburi yale. Nilikuwa nimewekwa katikati ya wauaji wawili, msikilizaji, ambao hawa walikuwa wamenibana kwa namna ambayo sikuwa na ujanja kabisa wa kuweza kujinasua. Tulipofika nje ya makaburi yale, nikaingizwa kwenye gari moja la kizamani aina ya Volkswagen Kombi, ambapo niliingia pamoja na wale watu wawili sehemu ya nyuma ya gari hilo, na kisha mtu mwingine watatu ambaye hapo mwanzo sikuwa nimemwona kabisa akatufungia mle ndani ya gari kwa nje. Lile gari likaondoka taratibu katika eneo hilo la makaburi. Ile sehemu ya nyuma katika gari hili hakukuwa na viti kabisa, na wale mahasimu wangu walikuwa wamenisukumia kwenye kona moja lile gari, na wakabaki walikuwa wamechuchuma tu upande ambao kulikuwa kuna mlango, walikuwa wameninyoshia tu bastora zao. Nilikuwa nategemea labda pengine hawa watu wangeanza kuniuliza maswali juu ya sehemu gani ambako nilikuwa nimeficha lile faili lao na ule mkanda wa video pia, wakati gari lilikuwa linaendelea na safari. Kwa hivyo sasa hata mimi nilikuwa najiandaa kutoa majibu ya jeuri na kiburi, lakini haikuwa kama hivyo ambavyo nilikuwa nafikiria. Walibaki walikuwa wanatazama tu bila hata kuzungumza neno, na huku walikuwa wamenielekezea bastora zao muda wote. Kusema ukweli kabisa nilikuwa naogopa. Nilikuwa najiuliza maswali kwamba ina maana hawa jamaa walikuwa na maelekezo maalum ambayo walikuwa wamepewa, na sasa bila shaka walikuwa wananipeleka sehemu ambapo kiongozi wao ndio alikuwepo. Na nilikuwa najua kabisa kwamba bila shaka huko nitakutana na mateso makali sana. Uoga ulinitawala na nikaanza kutetemeka mwili mzima. Tuliendelea tuna safari katika hali ile bila hata ya mimi kujua nilikuwa napelekwa wapi.
Na nilikuwa naogopea mustakabali wa maisha yangu mara baada ya hawa watu kumaliza haja zao na mimi. Machozi yalikuwa yanaanza kunitoka. Wale watu walikuwa naendelea tu kunitazama bila hata kuzungumza neno lolote, na hii ilikuwa inazidi kunitisha zaidi. Yaani ilikuwa ni kama vile mwizi ambaye anakimbizwa kimya kimya na watu ambao amewaibia bila hata kupiga kelele hata moja. Ni dhahiri kabisa wale watu walikuwa wamedhamiria kuua kabisa. Mara baada ya kutembea kwa mwendo mfupi, nilihisi gari lilikuwa linasimama. Nilikuwa nazidi kuingiwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli uliochanganyikana na udadisi. Nilikuwa najiuliza hili gari lilikuwa limesimama wapi na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya hapa. Muda ule ule sasa mlango ulifunguliwa na mimi nikakamatwa kwa nguvu kweli kweli na kisha kusogezwa ndani ya mlango ambao huu ulikuwa natokea kwenye eneo kama vile jiko la hoteli moja hivi. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana katika moyo wangu. Tulipita haraka sana kwenye lile jiko na kisha kufungua mlango mwingine tena wa mbao ambao huu ulikuwa na kioo katika nusu yake ya juu. Mungu wangu. Moyo wangu ulikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Tulikwenda kutokeza kwenye korido ambayo wale watu waliendelea kuniongoza kuelekea kulia kwangu, ambako huko kulikuwa na milango ya lifti. Tulikuwa tumeingia ndani ya lile jengo ambalo lilikuwa na ile kasino ambayo mimi nilikuwa najua kwamba ilikuwa ni The Rickshaw. Sasa swali ambalo nilikuwa najiuliza pale, nilikuwa najiuliza maswali kwamba ni kwa nini nilikuwa nimeletwa hapa The Rickshaw. Milango ya lifti ilifunguka na sisi tulitoka nje ya ile lifti. Niliwaona vizuri kabisa wale mabouncer ambao walikuwa mbele ya lile lango kuu la kuingilia ndani ya The Rickshaw. Mahasimu wangu aliniongoza kuelekea kule ambapo ilikuwepo nyumba ya ofisi ya Kemirembe the Bastard wa Irema. Nikiwa bado tu nimepigwa na bumbuazi nisielewe kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilisukuma ndani ya ile sebule nzuri ya Kemirembe the Bastard na wale watu walifunga mlango kwa ndani na kuniacha nilikuwa nimesimama tu ndani ya sebule ile, na huku nilikuwa nimepigwa na butwa. Nasema kwamba nilikuwa nimepigwa na butwa kwa sababu jinsi mambo nilivyokuwa ninayaona mle ndani yalikuwa ni mambo mazito mno. Ile sebule ilikuwa imepanguliwa vibaya mno. Ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo niliona mimi mwanzo. Makochi yalikuwa yametupwa ovyo kabisa kila upande, kana kwamba kulikuwa kumetokea ugomvi mkubwa sana mle ndani. Lakini sasa hicho sicho kitu ambacho kilikuwa kimenifanya nipigwe na butwa. Kubwa zaidi ilikuwa ni kwamba Kemirembe the Bastard alikuwa amejikunyata kwenye kochi moja ambalo hili lilikuwepo kwenye kona ya sebule ile. Alikuwa ametapakaa damu kwenye uso wake kwa jinsi vile ambavyo alikuwa amejikunyata pale chini kwenye kochi. Nilikuwa nahisi msisimko wa ganzi ukinisambaa katika mwili wangu, kwa sababu nilikuwa nahisi kabisa kwamba alikuwa amekufa Kemirembe. Kando ya kochi ambalo Kemirembe the Bastard alikuwa amekalia kulikuwa na meza ndogo, na juu yake alikuwa ameketi mtu mmoja ambaye huyu sikuwa nimempata kumuona kabla ya pale, ambaye alikuwa na sura ya kikatili sana. Huyu alikuwa amevaa suruali ya jinsi pamoja na shati jeupe. Juu ya shati hilo alikuwa anafuatiwa na koti la jinsi, na miguuni mwake pia alikuwa amevaa viatu vya cowboy ambavyo vilikuwa vimechongoka mbele katika ule mtindo ambao zamani ulikuwa unajulikana kama mkuki moyoni. Zile ncha za viatu vyake zilikuwa zimezungushwa na vibati vya shaba ambavyo hivi vilikuwa vinang'aa vizuri kabisa na kupendezesha viatu vyake. Sikuwa na shaka kabisa kwamba huyo mtu ndiye ambaye alikuwa amemshakaza Kemirembe namna kama ile. Kemirembe. Kemirembe. Nilianza kuita vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na woga mkubwa kweli kweli, na huku nilikuwa namkimbilia pale chini ambapo alikuwa. Nilikuwa namshika miguu na kumtikisa pia. Kemirembe the Bastard wa Irema, mrembo kabisa ambaye nilikuwa nimemuona siku chache tu zilizopita, hakuwa ni mrembo tena kama vile ambavyo alikuwa. Uso wake ulikuwa umepigwa na alikuwa ameumia vibaya mno. Hakuwa anaweza tena hata kutikisika. Nilirudia kuita tena majina yake, lakini bado Kemirembe the Bastard wa Irema hakutikisika kabisa pale ambapo alikuwa amekaa. Kusema kweli kabisa, hasira zikanijaa katika moyo wangu kuliko vile ambavyo nimeshawahi kupatwa na hasira. Niliwageukia wale watu kwa hasira kweli kweli. Mmemfanya kitu gani huyu mwanamke wa watu nyinyi? Unauliza jibu binti eh? Nafikiri kwamba hii ndio itakufanya ujue wazi ni hali gani ambayo inakukabili hivi sasa, kama tu hautatoa amana zetu ambazo uko nazo binti. Yule askari wa kike alikuwa anazungumza bila kunijibu kwa jeuri kweli kweli, na huku alikuwa amesimama kando ya mlango akiwa ananitazama kwa jeuri. Nilikuwa nataka nimjibu, lakini sasa nikaona hata jibu langu halitaweza kumtosha. Nilimgeukia Kemirembe the Bastard. Alikuwa anapumua kwa tabu kweli kweli pale ambapo alikuwa amekaa. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameteswa vibaya mno. Watu wabaya sana nyinyi. Sasa mmekipata hicho ambacho mlikuwa mnakitaka kutokea kwa huyu mwanamke, si ndo manake? Nilikuwa nawauliza pale maswali kwa ghadhabu kubwa kweli kweli. Huyu ni kahaba tu Tiga, sawa? Na ndio kile ambacho tulikuwa tunahitaji tumekipata. Unafikiri kwamba tulijua vipi kama umeenda kuchukua bahasha kule posta? Unafikiri tulijua vipi? Yule mwanaume aliyekuwa amevaa kiatu cha mkuki moyoni alikuwa anajibu vile kwa dharau kubwa kweli kweli. Nilikuwa naona kabisa kwamba leo nilikuwa nimeingia kwenye 18 kweli kweli. Tiga. Ni wewe? Sauti ya The Bastard ilikuwa nasikika vile kwa tabu kweli kweli. Nilimgeukia Kemirembe the Bastard. Alikuwa amenyanyua uso wake na alikuwa anachungulia kwa tabu kweli kweli kupitia kwenye jicho moja ambalo lilikuwa limevimba vibaya mno. Alikuwa ananiona kwa tabu kweli kweli. Ndio Kemirembe, ni mimi. Ni mimi Kemirembe. Pole sana, wamekuumiza sana hawa watu. Oh, Tiga. Wamekukamata na wewe. Samahani sana Tiga. Nilijitahidi sana kukataa. Lakini walinitesa sana. Wameniumiza sana Tiga. Nikawata. Usijali kabisa Kemirembe, sawa? Usijali, nakwambia kabisa kwamba tutatoka hapa tukiwa salama. Niamini mimi Kemirembe, sawa sawa. Alikuwa anajaribu kuzungumza maneno kwa shida kweli kweli Kemirembe the Bastard, na mimi nilikuwa najitahidi kumpatia moyo, na huku nilikuwa najizuia kuangua kilio cha kukata tamaa, kwa sababu hali yake Kemirembe the Bastard, kusema kweli kabisa msikilizaji, ilikuwa ni hali mbaya sana. Alikuwa kama sio wa leo basi ni wa kesho. Ama kweli milima haikutani, lakini binadamu siku zote tunakutana. Ghafla kuna sauti nilikuwa naisikia nyuma yangu ilikuwa nazungumza vile. Niligeuka haraka haraka mara baada ya kusikia sauti ile iliyokuwa imegonga ngoma za masikio yangu, ambayo ilikuwa imetamka maneno hayo kana kwamba mtamkaji alikuwa amelewa kiasi kwamba ulimi wake ulikuwa ni mzito hivi. Nilipomuona yule ambaye alikuwa amezungumza maneno hayo akitokea kule kwenye chumba cha kulala cha Kemirembe the Bastard, nikajikuta nilikuwa napigwa na butwaa kubwa kweli kweli mara mbili zaidi ndani ya muda ule mfupi tu ambao nilikuwa ndani ya sebule ile. Huyu ambaye alikuwa amezungumza vile alikuwa ni Waga Maingo, ambaye mwanzo nilikuwa namtambua kwa jina la Martin Lundi. Kusema kweli kabisa nilibaki mdomo wazi, na kilichonifanya nibaki mdomo wazi kwa mshangao kama hivyo ni kwamba Waga Maingo ambaye nilikuwa namtazama usoni mwake sasa hivi hakuwa ni yule ambaye nilikuwa nimemzoea kumuona mara kwa mara. Mtu ambaye nilikuwa namtazama hivi sasa usoni alikuwa amepoza sehemu ya kulia katika uso wake, na hata mdomo wake ulikuwa umeangukia upande mmoja, ili hali mkono wake wa kulia ulikuwa umejikunja na kubaki ulikuwa unaning'inia kifuani mwake. Mboni ya jicho lake moja la kulia ilikuwa imeegemea upande mmoja na kukalia kule kule. Mungu wangu, huyo mtu amekuwaje sasa? Nilikuwa najiuliza vile tu moyoni bila kupata majibu. Nilifinya macho yangu na kisha kumtazama kwa makini zaidi. Alikuwa anatisha sana Waga Maingo kusema kweli. Waga Maingo? Nilikuwa nazungumza bila kutaja jina lake bila kuamini kama ndio huyu ambaye nilikuwa namuona mbele yangu. Yeye alikuwa anazidi kunisogelea. Nini tena Tiga? Unastaajabia matunda ya kazi yako uliyofanya katika mwili wangu, sio? Alikuwa anauliza vile swali, na nilikuwa naona kabisa kulikuwa na hasira kubwa sana katika sauti yake ambayo alikuwa anaitoa. Unasema matunda ya kazi yangu? Nilikuwa namuuliza pale swali, na hata pale ambapo nilikuwa nimeuliza swali lile, jibu lilinijia pale pale. Nilikuwa nakumbuka vizuri kabisa alikuwa anamaanisha na ile sindano ambayo nilikuwa nimeishindilia upande wa kulia katika kifua chake wakati ambapo alikuwa anajaribu kumchoma kisu hayati John Vata.
Kwa hivyo sasa inawezekana kabisa kwamba ile sindano ya sumu ambayo nilikuwa nimemchoma siku ile ndio ilikuwa imemfanya apoze upande mmoja, hata jicho lake moja kiini chake kilikuwa kitembei, kimeegemea tu katika upande mmoja. Mungu wangu. Yaani kumbe na mimi ile siku nilimtia adabu kisawasawa. Mshenzi kabisa huyo. Nilikuwa nawaza vile tu katika moyo wangu. Umenichoma sindano ya sumu kali sana Tiga. Na kama nisingekuwa na wataalamu waliobobea, basi kwa sasa ningekuwa ni marehemu. Lakini kwa hali ambayo unaniona nayo, ni bora hata ningekufa kuliko kuendelea kuishi kwa hali kama hii. Alikuwa anazungumza vile Waga Maingo kwa sauti ambayo ilikuwa na uchungu na hasira kubwa kweli kweli. Nilimtazama tu kwa dharau na huku wimbi la faraja lilikuwa linaingia katika moyo wangu. Nilikuwa nafurahia kweli kweli vile ambavyo alikuwa anaonyesha kuteseka. Mimi kwangu ndio nilikuwa na furaha. Natumaini hiyo hali ambayo uko nayo imefika mpaka kwenye uume wako Bwana Waga Maingo, kwa sababu naamini kabisa kwamba nchi yetu haipo tayari kabisa kupokea kiumbe chochote ambacho kinatokana na damu yako. Nilikuwa nazungumza vile kwa kejeli kweli kweli bila kujali mazingira ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa najiamini kweli kweli na kujibu chochote ambacho nilikuwa nataka. Pale pale Waga Maingo alitoa amri, nikaanza kupewa kipigo kikali kweli kweli kutoka kwa wale wanaume wengine ambao walikuwa pale pamoja na yule askari wa kike msaliti. Na wakati nikiwa napewa kile kipigo, Waga Maingo yeye alikuwa ananiuliza ni wapi ambapo nilikuwa nimeficha faili lao la siri pamoja na ule mkanda wa video ambao nilikuwa nimerekodi kule msituni Manyoni pia ulikuwa wapi. Mlisha kwamba walikuwa nauliza na huku alikuwa ananipatia kipigo, lakini mimi nilikuwa nakataa kata kata kabisa kutaja. Na kadri vile ambavyo nilikuwa nazidi kukataa ndivyo ambavyo nilikuwa nazidi kupigwa mara mbili zaidi, na huku nilikuwa namsikia Kemirembe the Bastard alikuwa analia na kuniombea msamaha kwa wale watu waache kunipiga, lakini hiyo haikusaidia kabisa. Waga Maingo alikuwa ananitukana muda wote na kumuhimiza yule jamaa aendelee kunipiga na kunitesa zaidi mpaka pale ambapo nitakaposema faili lao liko wapi na ule mkanda wa video pia uko wapi. Damu ilikuwa inatoka na nilikuwa nahisi kabisa kwamba maisha yangu yalikuwa yanafika mwisho muda ule. Basi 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 jamani, nitawaeleza basi. Nilizungumza vile kwa tabu kweli kweli, na huku nilikuwa na garagara pale sakafuni. Safi sana mtoto mzuri Tiga, unaweza kutueleza sasa eh? Waga Maingo alizungumza vile kwa kejeli na kipigo kilitulia. Faili liko wapi? Alikuwa anauliza vile swali. Nilibaki kimya tu na huku nilikuwa natweta pale sakafuni kwa maumivu. Nilikuwa nahisi kutapika, lakini hata matapishi yalikuwa hayaji. Kila sehemu ya mwili wangu nilikuwa naugulia maumivu makali kweli kweli ya kipigo. Oh, Tiga mdogo wangu, sasa ndio tunakufa hivyo. Ukiwatajia tu basi tumekufa. Kemirembe the Bastard alikuwa anazungumza vile kwa taabu na huku alikuwa analia kama mtoto. Kelele, mshenzi mkubwa wewe. Yule askari wa kike alimfokia vile Kemirembe na kisha akanigeukia mimi. Liko wapi faili wewe? Nitawapeleka. Nitawapeleka. Twendeni. Nilikuwa na wajibu vile kwa tabu kweli kweli kutokana na kipigo. Waga Maingo alikuja juu na kusema kwamba ni lazima niwaambie lilipo faili pamoja na mkanda wa video na kisha watakwenda kuvifuata wao wenyewe. Lakini mimi nilitikisa kichwa kwa taabu kukataa. Hamtapajua. Siwezi kuelekeza. Ni mimi tu peke yangu ndio ninaweza kuvitoa. Nilikuwa nazungumza vile kwa shida kweli kweli, na huku nilikuwa namalizia na kikohozi ambacho kilikuwa na damu. Dakika kama 10 mbeleni tulikuwa tena barabarani. Ilikuwa ni ndani ya lile gari ambalo lilikuwa limenibeba kutokea kule makaburini Kinondoni. Yule askari wa kike alikuwa amenisafisha uso wangu vizuri na kuniweka vizuri nguo zangu ili kusudi nisiweze kuonekana vibaya. Safari hii niliwekwa sehemu ya mbele kabisa katika gari hilo.
Ilikuwa ni katikati ya dereva pamoja na yule askari wa kike katili. Niliwekwa hapo ili kusudi niweze kuelekeza njia kule ambako tulikuwa tunaelekea, ambako ndio nilisema kwamba nilikuwa nimeficha lile faili pamoja na mkanda wa video. Mlemavu wa Aga Maingo yeye alikuwa amebaki pamoja na Kimirembe the Bastard kule kule the rickshaw. Alikuwa pamoja na yule muuaji ambaye alikuwa na viatu ambavyo vilikuwa vimechongoka. Walikuwa wanatusubiria kule kule the rickshaw tuweze kurejea. Na walisema kwamba kama sitakuwa nimerudi na faili ndani ya lisali moja, basi Kimirembe the Bastard watamuua. Nikiwa nimelegea tu kwa kipigo ambacho nilikuwa nimepata, niliwaelekeza kupita njia ya daraja la Salenda, nao walikuwa wanatekeleza vile ambavyo nilikuwa nazungumza. Yule askari alikuwa na bastora ambayo ilikuwa imefunikwa na kitambaa katika mkono wake, tayari kabisa kwa ajili ya kuitumia muda wowote ambao mimi ningeleta masiara. Nilitazama magari mengi ambayo yalikuwa yanakwenda kwa mwendo wa kasi pale darajani Salenda. Mbele kulikuwa na taa za kuongozea magari kwenye eneo ambalo barabara ya Kinondoni ilikuwa inaingia pale darajani. Nilikuwa natafuta kile ambacho nilikuwa natarajia, na ni kweli kabisa nikakiona. Huwa nawaona sana askari katika eneo lile, na ndicho ambacho kilichonifanya niwaelekeze tupite kwenye njia hii. Kulikuwa kuna askari wa usalama barabarani wawili pamoja na askari wengine wawili wa kawaida waliokuwa na silaha. Ghafla nikavuta kwa nguvu usukani wa gari hilo kutokea kwenye mikono mwa dereva wa gari hilo. Gari likayumba vibaya kweli kweli na kisha kuligonga gari la pembeni yetu, na huku dereva alikuwa anatoa yowe la ghadhabu kweli kweli, na huku alikuwa anajaribu kufunga breki. Pale pale sasa askari yule wa kike ambaye alikuwa ameniwekea bastora ndani ya gari hilo aliinua mkono wake uliokuwa na silaha, na huku alikuwa anatoa tusi la kulani kweli kweli kile kitu ambacho nilikuwa nimefanya, na huku macho yake yalikuwa na woga mkubwa kweli kweli. Gari lilikuwa linaserereka kuelekea huku na huku pale barabarani, na mimi nilikuwa na ukamata ule mkono wake uliokuwa na bastora, na huku katika akili yangu nilikuwa nasubiria kishindo tu cha gari. Gari ambalo lilikuwa nyuma yetu lilitugonga kwa kishindo kikubwa kweli kweli ambacho ndicho nilikuwa nasubiria. Yule askari wa kike alitupwa mbele ya gari hilo na kisha kuibamizwa vibaya mno kwenye kioo cha mbele, na gari letu lilikwenda kugonga gari jingine ambalo lilikuwa mbele yetu, likaserereka kabisa na kisha likasimama, na huku lilikuwa limegeukia upande na kuikata ile barabara. Ilikuwa ni kivumbi kweli kweli katika eneo hilo la barabara, lakini mimi nilikuwa na lengo langu kufanya vile. Kwa namna fulani niliweza kutoka nje ya lile gari na kisha kujichanganya kwenye kundi la watu ambao hawa walikuwa wamelizingira katika eneo la tukio. Honi zilikuwa zinapigwa muda wote kutokea kila upande. Wale askari wa usalama barabarani walikuwa wameshafika kwenye eneo la tukio. Yule askari wa kike alijiinua pale ambapo alikuwa ameangukia na kujaribu kutoka ndani ya gari, lakini watu walimshika na kisha kumweka vizuri, wakiamini kwamba walikuwa wanamsaidia kutokana na ile ajali. Wale askari wa jeshi la polisi waliiona ile bastora na kisha kuanza kumuuliza maswali. Mimi nikarudi nyuma taratibu na kisha kuanza kukimbia kwa kuchechemea kutoka katika eneo hilo. Nilikuwa nakata mitaa bila kugeuka nyuma. Nilikimbia mpaka kule ambako nilikuwa nimeegesha gari langu mtaa wa tatu kutokea pale kwenye makaburi ya Kinondoni, ambapo hapakuwa mbali kabisa na eneo lile la ajali. Nilijitupa kwenye gari na kisha kuondoka kwa kasi kutoka katika eneo lile bila hata kuwa na uelekeo maalum wa wapi ambako nilikuwa naelekea. Akili yangu kusema kweli kabisa ilikuwa inazunguka muda wote, na huku hofu ilikuwa imenipanda kweli kweli. Jambo pekee ambalo nilikuwa na uhakika nalo kwa muda ule ilikuwa ni kwamba kwa sasa mambo yalikuwa yamezidi kuniharibikia, na kwamba japo nilikuwa nimeweza kuwatoroka wale watu wabaya, bado sitakaa kwa amani tena. Wataendelea kunisaka kwa udi na uvumba mpaka wanipate na kunimaliza kabisa. Nilikatisha kwenye barabara za ndani kwa ndani na kuibukia tena kwenye ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi, ambapo ilikuwa natokea kule kule darajani ambako nilikuwa nimeacha zahama kubwa kweli kweli. Nilikunja kushoto na kuikamata barabara ile ya kuelekea maeneo ya Moroko pamoja na Mwenge, lakini kufikia hapa nilikuwa natetemeka vibaya mno kiasi cha kushindwa kabisa hata kukamata vizuri usukani wangu. Nilikuwa nahisi miguu yangu ilikuwa inaishiwa nguvu kabisa. Mungu wangu, hivi ingekuwa vipi kama na mimi ningejeruhiwa ama hata kufa kwenye ile ajali pale? Nilikuwa najiuliza vile maswali na huku mwendo ulikuwa unazidi kwenda mbele. Mara baada ya dakika chache mbeleni, niliuona mgahawa maarufu wa Best Bite ulikuwa kushoto kwangu, na bila kufikiria zaidi nikakunja kushoto na kuegesha gari nje ya mgahawa ule.
Nilibaki ndani ya gari kwa muda kidogo, na huku nilikuwa nimeukamata usukani kwa nguvu. Nilikuwa nashindana na uoga uliokuwa umeikamata vyema kabisa mikono yangu. Akili yangu ilikuwa inazunguka muda wote, lakini mzunguko wake haukuwa unaleta maana kabisa kwamba ni kitu gani ambacho naweza kufanya kwa muda ule. Nilikuwa nahitaji kutulia na kufikiria juu ya mustakabali wangu kutoka pale. Nilijitazama kwenye kioo cha mle kwenye gari. Nilikuwa naona jinsi wale mahayawani walivyokuwa wameniharibu kweli kweli usoni mwangu. Mdomo wangu wa chini ulikuwa umechanika kidogo na damu ilikuwa imegandia pale ambapo palikuwa pamechanika pia, ili hali damu nyingine ilikuwa imegandia chini ya tundu moja la pua yangu. Sehemu kadhaa za uso wangu zilikuwa na michubuko na hata jicho langu pia la kulia lilikuwa limevimba na kuvilia damu. Nilijaribu kujisafisha kwa leso ambayo nilikuwa nayo, na huku nilikuwa nimebaki nimeduaa tu ndani ya gari. Hatimaye sasa nikavaa miwani yangu ili kusudi kuzuia jicho ambalo lilikuwa limevimba, na kisha nikawa nateremka kwenye gari. Niliteremka na kisha kuingia ndani ya ule mgahawa. Nilichagua meza moja tupu iliyokuwepo pembeni kidogo ya kona na kisha kukaa zangu peke yangu. Nilikuwa naangaza kwa mashaka huko na kule mle ndani, lakini kila mtu ambaye alikuwa humo ndani ya mgahawa alikuwa anaonekana tu kuwa busy na mambo yake. Nifanye kitu gani sasa hapa, Mungu wangu? Nilikuwa najiuliza vile maswali, na kusema kweli kabisa akili yangu ni kama vile ilikuwa imefika mwisho kabisa wa kufikiria. Mikono yangu ilikuwa inatetemeka, moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli kwa hofu kubwa ya kile ambacho nilikuwa nimefanya pale darajani. Kwa sababu kwa kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo pia uzito wa hili jambo ulikuwa unazidi kuongezeka kichwani mwangu, na ndivyo pia uoga ulivyokuwa unazidi kuniandama. Anti, ghafla tu nilishtuka. Nilikuwa naitwa vile, na huku nilikuwa naruka na kutoa sauti ndogo ya mshtuko. Nilimgeukia yule mhudumu ambaye alikuwa ameniita kwa sauti ya kushtua namna kama hiyo, na kumbe alikuwa ananiita muda mrefu na mimi sikuwa namsikia kabisa. Inaelekea una mawazo mengi sana anti, nikusaidie kitu gani tafadhali? Yule mhudumu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ananitazama kwa macho ya kunishangaa. Niliagiza tu juisi na ilipokuja niliiacha pale pale juu ya meza mbele yangu. Kusema ukweli bado sikuwa najiamini kabisa eti kama naweza kuikamata ile glasi ya juisi bila hata kuiangusha, kutokana na kwamba mikono yangu ilikuwa inatetemeka kwa woga muda wote nikiwa pale kwenye huu mgahawa. Nilikuwa najiuliza tu maswali kwamba sasa yule askari wa kike ataweza vipi kuwahadaa wale askari wa pale darajani na kuwashawishi wamwachie huru ili kusudi aendelee kunisaka mimi kule ambako nilikuwa nimekimbilia, na atarudi kweli kule The Rickshaw na kumweleza Waga Maingo juu ya mchezo ambao nilikuwa nimewachezea, ama atawekwa chini ya ulinzi na wale askari wa pale barabarani mpaka hapo ambapo ataweza kuwashawishi kwamba yeye alikuwa ni askari na alikuwa amemkamata muuaji hatari ambaye anaitwa Tiga Mumba ambaye ndio mimi. Nilikuwa najiuliza maswali tu kama hayo. Nilikuwa naona kwamba vyovyote vile ambavyo itakuwa, nilikuwa nahitaji muda wa kupanga mkakati wangu kabambe kabisa kabla wale wauaji hawajapanga mkakati wao mwingine dhidi yangu mimi. Lakini sasa muda ndio haukuwa upande wangu kabisa. Nitafanya kitu gani sasa? Sio siri kabisa msikilizaji, akili yangu ilikuwa inazunguka muda wote kama propela. Nilikuwa nachekesha akili yangu kujua ni kitu gani ambacho nitafanya bila kupata majibu. Hata sikujua kabisa nilikaa pale mgahawani kwa muda gani, lakini ulikuwa ni muda mrefu kweli kweli. Hatimaye sasa akili yangu ikafikiria jambo ambalo naweza kulifanya kwa muda ule. Nitarejea tu kule Kimara na kisha nitachukua zile karatasi ambazo nilikuwa naziandika, ambazo zinaeleza juu ya kisa chote ambacho kimenikuta tangu mwanzo kabisa kule Manyoni mpaka kufikia siku ya leo. Nitakaa na kisha kuandika maelezo mengine ya mwisho kabisa kuhusu mkasa wangu, lakini pia nitaandika kile ambacho kimetokea kule makaburini Kinondoni hadi pale ambapo nimesababisha ajali katika daraja la Sarenda. Na kisha nitaweka hizo karatasi zote na maelezo yangu yote kwenye bahasha moja, na nitaliandika jina la dadangu Kuku Mumba juu yake pamoja na anwani yake ya posta ili kusudi nimtumie. Kabla pia ya kuifunga hiyo bahasha, nitaandika ujumbe mwingine mfupi ambao utamtaka dadangu Koku ahakikishe kwamba anafikisha maelezo yangu yote sehemu yoyote ambayo ataona kwamba yanafaa, ili kusudi jamii yetu yote iweze kujua mkasa huu wote walionikumba mimi. Na ndani ya huo ujumbe pia nitatoa uthibitisho wangu kwamba hiki kisa ni cha kweli kabisa na kimenikuta mimi Tiga Mumba. Nitasaini na kisha kuitumbukiza hiyo karatasi yenye ujumbe ndani ya hiyo bahasha, na kisha nitakwenda kuiposti kwenda kwa dadangu Koku Mumba. Mara baada ya hapo sasa nitachukua lile faili pamoja na dari ya Christus Mashibia nikiwa na zile pesa kiasi cha dola 2000 za Kimarekani ambazo Dr. Kashushu aliniachia kwenye gari. Alafu nitatoweka kabisa hapa jijini Dar es Salaam nikiwa na hiyo siri ya Christus Mashibia. Nilikuwa nawaza vile tu kufa, nilikuwa nawaza kufanya hivyo tu kwa sasa. Nilipitisha tu maamuzi kama hayo, na huko nilikuwa najua wazi kabisa kwamba muuaji The Virus pamoja na kundi zima la kina Waga Maingo wataendelea kunifuatilia tu mpaka pale ambapo atakaponipata na kunimaliza. Nilikuwa najua kabisa kwamba maisha yangu kwa sasa yatakuwa ni maisha ya kukimbia kimbia tu ili kusudi kuokoa roho yangu. Nilikuwa najiapiza kwamba nitajitahidi kuendelea tu kukimbia hadi pale ambapo nitakapopata nafasi ya kuonana na Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi na kumkabidhi lile faili la siri ambalo nitakuwa nalo. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kama Mungu atanijalia nitawafikisha wote mahali panapostahili. Wote nitawafikisha mbele za sheria na nitakuwa huru sasa bila kufuatiliwa na mtu yeyote yule. Nilikuwa nawaza vile tu mwenyewe, na huko nilikuwa naendelea kuanza kwamba kama wale watu wataniwahi na kunikamata, basi naamini kwamba dadangu Koku atafuata maelezo yangu yote mara baada ya kuona kwamba sijampigia simu katika muda ambao tulikuwa tumekubaliana, na yale ambayo nilikuwa nimemwachia kwa njia ya posta, basi atayaachia wazi kabisa kila mtu apate kujua. Nitampatia maagizo hayo kama vile Christus Mashibia alivyoacha maagizo kwa dada yake. Nilikuwa nazidi kuwaza vile tu. Mara baada ya kuamua hivyo sasa nikajiona kwamba nilikuwa na nguvu mpya. Niliinuka na kutoka kwenye ule mgawa. Nilikuwa naacha pesa ya kutosha kulipia kile kinywaji ambacho kilikuwepo pale mezani, na huku nilikuwa sijagusa hata kidogo. Nilikuwa najua kabisa nini ambacho nilikuwa natakiwa kufanya. Nikarudi kwenye gari na kisha kuondoka katika eneo lile, na huku nilikuwa na utulivu wa kutosha kabisa. Kitetemeshi kilikuwa kimeniisha kabisa. Uoga wote ulikuwa umekwisha. Ni kama vile nilikuwa nimepata nguvu mpya. Nilikuwa nimeazimia kuchukua uelekeo wa ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi kuelekea Moroko na Mbwenge, na kisha kule nikamate ile barabara ya Sam Nujoma kuelekea mpaka Ubungo, ambako hapo ningechukua uelekeo wa barabara ya Kimara. Nilipofika katika mataa ya Moroko, taa za barabarani zilisimamisha magari na mimi nikasimama. Na wakati niko pale barabarani nikiwa nasubiria zile taa ziruhusu magari kuendelea na safari, ndipo sasa nilipopata na wazo jingine kabisa ambalo hili liliuripua kweli kweli moyo wangu na kupelekea uanze kwenda mbio. Nilikuwa nimemkumbuka sasa Kemirembe the Bastard. Mungu wangu. Sasa Kemirembe maskini, ni kitu gani ambacho kinaweza kumtokea sasa huko mara baada ya mimi kutoroka? Nilikuwa nafikiria kuhusu Kemirembe the Bastard ambaye kutoka nimetoroka pale darajani sikuwa nimemkumbuka kabisa, maskini ya Mungu. Nilikuwa nahisi nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilikuwa najiuliza, hivi nimekuwa vipi mimi? Yaani nilikuwa nimeweza vipi kumsahau kabisa Kemirembe the Bastard namna kama ile? Yaani nilikuwa nimekumbuka kujiokoa mimi kutoka kwenye mikono ya wale wauaji, nikiwa namsahau kabisa Kemirembe. Na nilikuwa najua kabisa kwamba kufikia sasa wale wajinga ambao nilikuwa nimewasababishia ajali pale Sarenda Bridge, basi watakuwa wameshawasiliana na kina Waga Maingo juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Wale jamaa lazima watamuua tu yule dada maskini ya Mungu. Nilikuwa nawaza vile kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Nilihamanika pasi na mfano, msikilizaji. Napo sasa nikashtushwa na honi za magari ambayo yalikuwa nyuma yangu, na kumbe taa za pale barabarani zilikuwa zimesharuhusu magari kuendelea na safari, na mimi nilikuwa nimebaki na mduazo tu nyuma ya usukani wangu bila kujua kwamba mataa yalikuwa yamesharuhusu magari kuendelea na safari. Nikajikuta nilikuwa naondoa gari na kuendelea tu na safari yangu, na huku nilikuwa nimeishiwa kabisa namna ya kufanya. Sikujua kabisa kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya kupatwa na mtihani ule mpya. Yaani nilikuwa nimetatua moja, linakuja tatizo jingine pale pale. Nilikuwa nimesahau kabisa kwamba Kimirembe the Bastard alikuwa ameshikiliwa kule na wauaji, na walikuwa wamesema wazi kabisa kwamba kama mimi sitawaonyesha sehemu ambapo zile dokumenti zilipo, basi Kimirembe the Bastard alikuwa anauawa. Ni kwa nini lakini Mungu wangu anapenda sana kunipatia mitihani mingi namna kama hii mimi? Nilikuwa najiuliza vile maswali, na huku nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana moyoni, na safari ilikuwa inazidi kuendelea. Safari ilikuwa inazidi kuendelea mbele tu, na nilikuwa ni kama vile mtu niliyerukwa na akili. Nilikuwa naendelea tu na safari yangu ambayo sasa ilikuwa imeshapoteza kabisa mwelekeo. Nilikuwa nikiendesha gari na huku nilikuwa naangaza huku na kule, kana kwamba huko nje ningeweza kupata ufumbuzi wa kitu gani ambacho nifanye juu ya Kimirembe the Bastard. Nilikuwa najiuliza tu swali msikilizaji, kwamba hivi ni kweli kabisa nitaweza kuishi na nafsi yangu iwapo Kimirembe the Bastard atauawa na wale watu wabaya? Na sababu ilikuwa ni mimi nimeshindwa kabisa kumsaidia. Nilikuwa najiona kabisa kwamba sitaweza kuishi kwa amani kama Kimirembe atafariki dunia. Lakini sasa swali lilikuwa linakuja kwamba nitafanya kitu gani? Jibu lake sikuwa nalipata kabisa. Ghafla pale pale kushoto kwangu niliona kulikuwa na bango la kampuni ya kuzima moto na uokozi ya Night Support, na mara moja nilihisi kitu kilikuwa kinafyatuka kwenye kichwa changu. Bila kufikiria mara mbili mbili, nilikunja kulia na kisha kuikata ile barabara nikiwa naelekeza gari langu upande wa pili wa barabara ile. Nilisikia honi za breki za ghafla kutokea kwa madereva wengine pale barabarani, lakini mimi sikujali kabisa. Moyo wangu ulikuwa unanipiga kwa nguvu kweli kweli wakati ule. Nilikuwa naendesha gari upande wa pili wa ile barabara. Nilikuwa nimeelekeza gari langu kuelekea kule ambako kulikuwa na jengo la ile kampuni binafsi nililokuwa nimeona bango lake kwamba ilikuwa inajishughulisha na shughuli za uokozi pamoja na kuzima moto. Macho yangu yalikuwa kwenye namba za simu za kampuni ile ambazo hizi zilikuwa zinanadiwa kwa maandishi makubwa kabisa kwenye ile bango ambalo lilikuwa mbele ya jengo lile. Tayari akili yangu ilikuwa imeshafanya kazi kwa kasi sana. Nilichukua simu yangu ambayo nilikuwa nimenunua kule Zanzibar, na kisha kwa kutumia mkono wangu ambao ulikuwa unatetemeka, nilianza kuipiga ile namba ya simu. Lakini kabla hata sijabonyeza kitufe cha kuamuru simu ianze kuita, nilisita kidogo. Nilibonyeza katika sehemu ya redio kwenye gari na kisha kuweka katika stesheni ambayo haikuwepo kabisa. Kwa hivyo sasa kufanya redio hiyo kusikika mikoromo tu. Nilibonyeza kitovu cha sauti pale kwenye redio na ile mikoromo ikasikika kwa sauti ya juu kabisa, na kisha nikaongeza kasi ya kipoza hewa kwenye gari ile, kitu ambacho kiliongeza sauti na mvumo ndani ya gari. Ndipo sasa nikabonyeza kitufe cha kupiga kwenye ile simu na nikaanza kusikiliza ile simu ikiita upande wa pili, na huku moyo ulikuwa unakwenda kasi kweli kweli. Night Support, karibu sana tukusaidie. Sauti ya kiume ilikuwa nasikika kutoka upande wa pili wa simu mara baada ya kupokea simu ile. Na mara nilipoisikia ile sauti, nilianza kupayuka kwa haraka haraka kweli kweli, kana kwamba nilikuwa kwenye wakati mgumu sana na maisha yangu pengine yalikuwa hatarini kwa muda kama ule. Tunakufa jamani, tunakufa, msaada. Moto, moto, tunakufa. Oh, Mungu wangu jamani, njooni mtuokoeni maisha yetu. Hey, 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 tulia kwanza dada, tulia. Ni nani anazungumza na uko wapi kwa sasa? Sauti ile ya kiume ambayo ilikuwa imepokea simu ile ilikuwa inazungumza vile kwa utulivu kabisa kutoka upande wa pili wa simu hiyo. Jamani tunakufa. Tunakufa jamani, tunaombeni msaada. Nilikuwa nazidi kupayuka vile kwa kiherehere kweli kweli, na huku nilikuwa ndani ya lile gari, na huku nilikuwa nasikia mkoromo wa redio pamoja na mvumo wa kiyoyozi ndani ya gari langu vilikuwa vinazidi kuonyesha uhalisia wa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Okay dada, sasa hebu nielekeze ulipo basi ili kusudi tuweze kuja kukusaidia. The Rickshaw, Casino la Dreamer, juu kabisa kwenye penthouse.
Tunaombeni msaada jamani, juu kabisa kwenye penthouse kuna moto na wakati unakufa jamaa. Kasino la Dreamer? Unasema juu kabisa kwenye penthouse? Ndio kakaangu, ndio. Okay sawa, kitengo cha uokozi. Kitengo cha uokozi. Tuna hali ya dharura tafadhali. Nilikuwa namsikia yule kaka alikuwa anazungumza vile kutoka upande wa pili wa simu. Nilikuwa namsikia alikuwa anazungumzia pembeni kuwafahamisha wenzake juu ya kile ambacho nilikuwa nimemweleza. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anawaambia hao wa kitengo cha uokozi. Na mimi nikazidi kujipigia mayowe kule kwenye gari, na huku nilikuwa naonyesha msisitizo kwamba waje haraka kutuokoa. Na huku moyo ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli, msikilizaji. Alo dada, vipi, unanisikia? Unaitwa nani na uko na nani humo ndani ya jengo? Jamaa huyu upande wa pili wa simu alikuwa anauliza bali swali, wakati mimi nilikuwa katikati ya vile vilio vyangu vya uongo kabisa. Niko na Kemirembe, anaitwa Kemirembe. Milango yote imejifunga jamani, moto unatuua, tunaombeni msaada. Jamani, kuna mwanamke anaitwa Kemirembe amezingirwa na moto kwenye gorofa la juu kabisa kasino la Dreamer. Juu kabisa kwenye penthouse, twendeni haraka kufanya uokozi. Nilikuwa namsikia yule jamaa alikuwa anawapiga kelele wenzake kule upande wa pili wa simu, na pale pale nikaanza kujitia kukohoa sana kwa nguvu kuonyesha kwamba nilikuwa napaliwa na moshi wa huo moto. Okay sawa bibi, sasa kikosi chetu cha uokozi kinakuja, kiko njiani sawa sawa. Jamaa alikuwa anazungumza vile kwenye simu, na mimi nilikuwa nazidi kujikoza zaidi kuonyesha kwamba nilikuwa katika hali mbaya kweli kweli. Msaada jamani. Msaada. Nilikuwa najitahidi kuzungumza vile kuonyesha kweli kabisa nilikuwa kwenye hali mbaya, na ni kweli kabisa nilikuwa nahitaji msaada. Na kisha mara baada ya kuzungumza hivyo nilikata simu na kisha nikaizima kabisa. Nilishusha pumzi ndefu kweli kweli, na huku moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio mno. Macho yangu nilikuwa nimekodoa kule kwenye lile jengo la ile kampuni ambayo nilikuwa kando yake, kampuni mahili kwa ajili ya uokozi na kuzima moto. Na kwa faraja kubwa kabisa niliona gari la kuzima moto lilikuwa linatoka kwa kasi kweli kweli nje ya jengo lile na kukamata barabara ya kuelekea usawa wa katikati ya jiji, nikiamini kabisa kwamba ni kweli walikuwa wanaelekea huko The Rickshaw wakifikiria kwamba kuna moto, lakini kumbe mwenzao nilikuwa nimepata akili ya kwamba hiyo inaweza kuwa ni njia ya kumwokoa Kemirembe the Bastard kutokea kwa Waga Maingu ambaye huyu alikuwa amebaki anamshikilia pale kwenye ile sebule. Na mimi sikusubiria zaidi. Niliingiza barabarani gari langu na kisha kuondoka kwa mwendo wa wastani kurejea kule mjini. Na sasa nilikuwa nayafuata yale magari ya ile kampuni ya kuzima moto ambayo tayari yalikuwa ameshaniacha mbali sana. Nikiwa njiani kuelekea kule The Rickshaw sasa ambako yale magari ya night support yalikuwa yanaelekea, nilikuwa najua kabisa kwamba lengo langu la kuleta mtafaruku pale The Rickshaw lilikuwa limefanikiwa vizuri kabisa, na huenda katika mtafaruku ule basi Kemirembe the Bastard atafanikiwa kuokoka, lakini hiyo ni kama bado atakuwa hai. Na mara wakati nikiwa nawaza hayo yote, nikapata wazo jingine kichwani mwangu. Pale pale sasa niliegesha gari langu kando ya barabara na kulizima kabisa. Niliwasha simu yangu na kisha kupiga namba za bure za kuripoti uhalifu polisi. Polisi makao makuu, kitengo cha taarifa za jinai, tukusaidie tafadhali. Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo ilikuwa nasikika kutoka upande wa pili wa simu. Ilikuwa ni mara baada tu ya kupokea simu ile. Afande samahani, kuna tukio la ujambazi limetokea hapa kasino la Dreamer. Ni kwenye nyumba ya juu kabisa, penthouse. Nilikuwa nazungumza vile kwa kunong'ona. Nilikuwa najitia kwamba nilikuwa na wasiwasi na hofu kubwa kweli kweli. Na kabla huyu afande hajazungumza kitu, nikaendelea kuzungumza zaidi. Watu wawili wameshauawa mpaka sasa afande. Mimi nimejificha chooni tu hapa nikiwa naokoa maisha yangu. Naomba tusaidiane jamani. Wewe ni nani mwanamke? Askari huyu akanikatisha vile kabla hata sijamaliza kuzungumza kile ambacho nilikuwa nazungumza. Mimi naitwa Kemi. Naitwa Kemirembe wa Irema. Tunaombeni sana mtusaidie jamani. Nilikuwa nazungumza vile kisha nilikata simu pale pale na kuizima kabisa. Nilibaki nilikuwa nimeukamata kwa nguvu usukani wa gari langu na huko moyo wangu ulikuwa unakwenda kasi kweli kweli. Sikuwa najua kabisa kama wale askari kweli watafuatilia kile ambacho nilikuwa nimewaambia ama la. Lakini kile ambacho nilikuwa nafikiria ni kwamba kama wataelekea pale The Rickshaw, basi wataongeza zaidi mtafaruku wa pale. Vyovyote vile ambavyo itakuwa, Kalo sasa nilikuwa nimefanya jitihada za kumwokoa yule mwanamke ambaye alikuwa amepitia mateso makubwa sana mpaka sasa. Niliingiza gari tena barabarani na kisha kuendelea tu na safari yangu kwa mwendo wa wastani kabisa, na huku nilikuwa nawapatia muda wale watu wa night support pamoja na polisi pia ambao nilikuwa nimewapigia simu dakika chache zilizopita waweze kufika pale kwenye eneo la tukio kabla yangu mimi. Nilipokaribia kufika kwenye eneo lile la kasino, nilianza kusikia ving'ora vya magari ya polisi, na nilipoingia katika mtaa mmoja kabla ya mtaa ule ambao ndio kasino lilikuwepo, nilikuta magari yalikuwa yameegeshwa kando ya barabara, ili hali magari mengine yalikuwa yanajitahidi kugeuza na kurejea kule ambako yalikuwa yametokea. Nikajua wazi kabisa kwamba mtafaruku ambao nilikuwa nimeuanzisha ulikuwa umezaa matunda. Niliegesha gari langu kando ya barabara na kisha kutulia. Mbele yangu nilimwona muuza maembe ambaye huyu alikuwa anakokota baisikeli yake kando ya barabara ile, na huku alikuwa anaelekea upande wangu mimi. Na alipofika usawa wa dirisha langu la gari, ikabidi nimuulize swali kwamba kulikoni? Dada, huko ndani hakufai kabisa kusema kweli. Yaani kuna majambazi wamevamia sijui, risasi zinapigwa kishenzi huko. Watu wanatafuta na balaa yani. Barabara zote huko mbele zimefungwa. Ni bora ugeuze tu gari lako kama ambavyo mwenzako anaona nimegeuza. Mji mbaya sana usiku hizi dadangu. Jamaa alikuwa anajibu vile kishabiki na kisha aliendelea tu na safari yake. Kusema kweli kabisa niliduaa. Sikuamini kabisa kwamba eti nilikuwa nimeweza kuzusha mtafaruku mkubwa namna kama ile. Lakini sikushangaa kabisa kusikia kwamba kulikuwa kumepigwa risasi, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba wale wauaji ambao walikuwa wamemkamata Kimirembe the Bastard walikuwa wako na silaha ambazo asingesita kabisa kuzitumia kwenye mtafaruku kama ule. Lakini sasa wasiwasi wangu ulikuwa ni kwamba polisi walikuwa wamewahi kufika kwenye eneo lile kabla Kimirembe hajauawa. Nilikuwa najiuliza vile swali. Niliangaza macho yangu huko na huko. Kando ya barabara ile kama hatua 10 mbele, kulikuwa kuna hoteli moja ya kifahari kweli kweli ambayo ilikuwa na wigo mkubwa wa kuegesha magari. Nilikwenda moja kwa moja kuegesha gari kwenye wigo wa hoteli ile na kisha nikatoka na kuelekea kwenye usawa wa lango la kuingilia kwenye hoteli ile. Ilikuwa kwamba nilikuwa ni mmoja kati ya wapangaji wa mle ndani. Ndani ya eneo la mapokezi la hoteli ile nilisimama na kisha kutazama huko na kule, na kisha kama nilisahau kitu nje, niligeuza na kisha kutoka tena nje. Nilipitiliza moja kwa moja mpaka nje ya uzio wa hoteli ile, nikaliacha gari langu mle ndani ya hoteli, na mimi nikakamata barabara ya kuelekea kule The Rickshaw, na huko nilikuwa natembea kwa miguu. Mungu wangu, naomba umnusuru Kimirembe awe mzima katika hii hatari. Nilikuwa nawaza vile mwenyewe, na huku nilikuwa naendelea kutembea. Nje ya ile kasino nilikuta umma wa watu wengi walikuwa wamesimama upande wa pili wa barabara. Macho yao yote yalikuwa kwenye lango kuu la kuelekea kwenye kasino la Dreamer, ambalo hilo ndilo lilikuwa limekumbwa na mtafaruku mkubwa. Nilijipenyeza miongoni mwa watu waliokuwa wamejaa udadisi na wasiwasi, nikapita mpaka mbele kabisa mwa kundi lile. Hapo sasa niliweza kuona moja kwa moja kilichokuwa kinaendelea kule The Rickshaw. Askari wa jeshi la polisi walikuwa wanazuia watu wasisogee mbele zaidi ya pale ambapo walikuwa. Magari ya polisi pamoja na yale ya kampuni ya Night Support ya kuzima moto yalikuwa yameegeshwa mbele ya ile kasino ya The Rickshaw, lakini pia mengine yalikuwa yameegeshwa upande wa pili wa barabara, kwa hivyo kuwa karibu kabisa na sisi wananchi ambao tulikuwa tumejawa na wadadisi. Nilitembeza macho kujaribu kuona chochote na kuweza kujiuliza kilichokuwa kimejiri ni kitu gani. Hatua chache kulia kwangu niliona ile gari la kubebea wagonjwa la Night Support, na mimi nikajipenyeza kwa tabu kweli kweli kutoka pale ambapo nilikuwepo hadi pale kwenye lile gari. Na hata pale ambapo nilikuwa nimelifikia lile gari, nilisikia miguno kutoka kwa watu ambao walikuwa wamejawa na maswali. Niligeuka na kisha kufuata uelekeo wa macho yao kule ambako walikuwa wanatazama. Niliona kutokea kwenye lango kuu la kasino matabibu wawili wa ile kampuni ya Night Support walikuwa wanatoka, na huku walikuwa wamebeba machela ambayo hii ilikuwa na mtu alikuwa amelazwa juu yake. Ili hali pia askari ambao walikuwa na silaha walikuwa wanawasindikiza nyuma nyuma, na huku walikuwa makini kweli kweli. Oh Mungu wangu, sio Kimirembe kweli yule? Nilikuwa najiuliza vile maswali, na huku nilikuwa nazidi kutazama. Moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli. Nilibaki nilikuwa nimesimama tu pale kando ya lile gari la wagonjwa, Na huku nilikuwa natazama wale madaktari ambao walikuwa wanaleta ule mwili ambao ulikuwa juu ya machela. Mlango wa ile gari ya wagonjwa ulifunguliwa na nikaona kwamba ule mwili ambao ulikuwa kwenye ile machela ulikuwa umefunikwa na shuka jeupe kutoka kichwani mpaka miguuni kabisa, na sehemu ambapo kulikuwepo kifua cha mwili ule kulikuwa kuna doa kubwa kweli kweli la damu. Ilikuwa inamaanisha kwamba huyu mtu alikuwa amepigwa risasi kifuani. Watu walikuwa wanatoa miguno wakati ule mwili ulikuwa unapakiwa ndani ya lile gari, na hapo sasa nikaona ncha ya kiatu ambacho kilikuwa kimechongoka ilikuwa imechomoza mwishoni kabisa mashuka ambayo ilikuwa imefunika mwili wake yule mtu. Ilikuwa ni ncha ya kiatu ambayo ilikuwa imezungushiwa kibati cha shaba ambacho kilikuwa kinang'aa vizuri. Mara moja pale pale nikamkumbuka jamaa yule ambaye alikuwa anamtesa Kemirembe na aliyenipiga sana wakati nilipokuwa chumbani kwa Kemirembe. Alikuwa amevaa viatu vya cowboy, vilikuwa vina kibati cha shaba mbele yake kama hiki ambacho nilikuwa nakiona sasa. Ni wazi kabisa jamaa yule ndiyo huyu ambaye alikuwa juu ya machela, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa amefariki dunia. Faraja kubwa ilinipata katika moyo wangu mara baada ya kujua kwamba kumbe huyu ambaye alikuwa juu ya machela hakuwa ni Kemirembe, na kwamba inawezekana kabisa Kemirembe atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa hai, na mmoja kati ya maadui zetu alikuwa ameshauawa tayari. Swali ambalo nilikuwa najiuliza pale ilikuwa ni kwamba ni vipi kuhusu Aga Maingo pamoja na Kemirembe mwenyewe? Je, wao watakuwa katika hali gani? Nilikuwa najiuliza pale maswali, udadisi ulinipanda. Sasa tayari moyo wangu ulikuwa umeshaanza tena ule mtindo wake wa kupiga kwa nguvu kweli kweli kwa kasi kubwa. Nikatupa macho yangu kule the rickshaw. Nikaona madaktari wengine tena wawili walikuwa wanatoka, na huku walikuwa wamebeba machela nyingine ambayo hii ilikuwa na mtu juu yake. Hofu ikanishika kweli kweli, na huku nilikuwa natazama hao madaktari wakilikaribia gari la wagonjwa, na huku alikuwa anasindikizwa na askari wengine wa jeshi la polisi. Je, huyu aliyekuwa amebebwa kwenye hii machela ya pili alikuwa ni nani? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5. Tutaanzia hapa the rickshaw ambapo mtafaruku ulikuwa unazidi kupamba moto. Jambazi mmoja alikuwa ameuawa. Hatujui kabisa Kemirembe atakuwa na hali gani. Waga Maingo pia atakuwa na hali gani? Hatima ya Tiga Mumba pia itakuwa vipi? Mambo yanazidi kuwa magumu sana kwake. Atakamatwa na wauaji ama ataokoka, na mwisho wake utakuwa vipi? Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5 ya Ndani ya 18 msimu wa pili.